Mwalimu wangu upo?
Nipo.
Kwanza kabisa maandiko yote aliyoisoma Muislamu hapa, mimi nimeketi kwa kumsikia na kumsikiliza vizuri sana, ili niweze kupata andiko moja ndani ya Qurani au Biblia au gazeti inayosema ya kwamba Paulo si nini.
Naam. Si mtume.
Amepinga maandiko mengi, lakini hata moja yenye inasema Paulo si mtume Kwa mfano, wacha nikupe moja halafu kisha nisafishe uchafu aliyeiweka hapa.
Hakuna.
Galatia 1:1.
Wagalatia 1:1.
Yaani nisaidie hiyo.
Bwana aliweka tu uchafu hapa. Kuna kitu hapa.
Mwalimu wangu alitangulia hapa, ametoa maandiko karibu kuanzia A to Z. Paulo ni mtume. Na huyo amekuja na zake hapa akashindwa na mada akaingia na kwa vipara. Anazungumzia kipara cha Onyango.
Onyango.
Si tuweke basi kesho mada kipara je? Sawa. Haya, soma mwalimu.
Ataelewa tu. Paulo mtume si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo Na Mungu Baba.
Paulo wa kabisa, sawa na nani? Sasa akakuja akasema ya kwamba Petro hajui kusoma. Ndio maana anasema ya kwamba Paulo anafanya namna gani? Hebu soma kwanza hiyo Matendo ya Mitume 4:13. Sikiza hiyo.
Matendo 4:13.
Soma.
Pointi nzuri sana inasema. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu,
ujasiri wa Petro na Yohana wakajua ya kuwa ndiyo, wakastaajabu, wakawatambua nini?
wakawatambua ya kwamba Walikuwa pamoja Na Yesu.
na nani? Haleluya.
Amen.
Sikiza sasa Yesu mwenyewe, kitabu ni cha Luka 9 mstari wa 47.
Muhammad ni ummi.
Soma hiyo.
9 9:47. Inasema Naye Yesu alipotambua Mawazo ya mioyo yao.
Soma. Naye Yesu nini? Kwa hivyo Yesu anasoma mpaka mawazo ya nini?
Ya mwanadamu.
Na hata wengine hawajui kusoma, hata huwezi kusoma sahihi mawazo yangu, lakini Yesu anasoma mpaka mawazo. Kitabu ni cha Mathayo 24.
Mathayo Matthew.
Kwanza kidogo alisema Paulo ndiye alifanya namna gani? Yeye ni wa kwanza kusema Yesu ni Kristo.
Yes.
Sikiza Yesu mwenyewe kwa kinywa chake. Kitabu ni cha Yohana 4 Soma.
Naam. 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa Yuaja Masihi aitwaye Kristo.
nini? kabisa Aitwaye nani?
Kristo.
Huyo ni Paulo anasema. Maliza.
Naye atakapokuja yeye atawafunulia mambo yote.
Twende.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, Yesu, Yesu Yesu nani?
mimi mimi ninayesema nawe ndiye Ndiye Ndiye
Nani? Kristo.
Hajasema wewe.
Si amesema, mwalimu soma. Rudia andiko. Rudia.
Inasema
Ni mpya.
Yule mwanamke akamwambia, Najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atafunulia mambo yote.
Yule mwanamke nini? Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Sasa mwanamke amesema yuaja nani?
Kristo.
Sasa Yesu akasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye Kristo.
Yesu Ndiye nani?
Sasa wacha kuongeza.
Si Yesu amethibitisha mwenyewe.
Au labda unakula ugali na paipai ndio maana.
Unajua ni kwa sababu gani? Mwalimu, unajua ni kwa sababu gani? 62:2.
Qur'ani.
Hiyo ndio sababu kubwa sana.
Wataelewa tu.
Paulo anabaki yeye ni mtume. Hii mengine tu ni kupiga piga huku na huku, lakini Paulo ni mtume.
Wapi?
Soma.
62:2. Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu
Muhammad hajui kusoma na akaletwa kwa watu kufanya nini?
wasiojua Wasiojua Kusoma.
Kufanya nini? Kwa hivyo hata hawa nao hawajui kufanyaje?
Wanapapasa tu.
Labda saa hii wakuja waseme Qurani imedanganya, sisi tunajua kusoma. Kwa hivyo sisi tuamini wao ama tuamini Qurani?
Sasa si
Unaona sasa hiyo? Alafu mwalimu akasema kule Dameski ni jangwa.
Naam.
Kwa hivyo ile atakayetokea kwa jangwa ni nini? Nabii wa nini?
Wa uongo.
Na kule Arabuni ni jangwa ama si jangwa?
Jangwa kabisa.
Na Muhammad anatokea wapi?
Huko.
Kama kitabu ni cha Wagalatia.
Wagalatia.
1 mstari wake ni wa 15.
Muhammad ni mpiga Kristo.
Kabisa. Pinga Yesu kabisa. Soma hiyo.
Wagalatia ngapi?
Wagalatia 1 mstari wake ni wa 15.
15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni.
Paulo anasema Mungu alinitenga na wapi?
Tangu tumboni.
Tumboni mwa mama yangu, akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake.
Twende. Kabisa. Ndiyo. Kabisa.
Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni.
Na Ndiyo. Twende. Wapi? Oh, kumbe alienda wapi?
Arabuni
Arabuni ni jangwa ama si jangwa?
ni jangwa
Na wakasema anaye kule anayeenda jangwani nabii wa nini?
wa uongo.
Kwa hivyo Paulo awe nabii wa uongo na nabii Muhammad awe nani? Unaona sasa? Alafu ndipo akarudi nini pale?
Kumbe tumewaona
Tumewajua kumbe anayetoka jangwani.
ni Muhammad.
Na hapa pia kuna wale wa jangwa. Hao wako jangwani ama wako wapi? Kulingana na akili yake mwalimu itaeleweka.
Wataelewa tu.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Tutawaombea tu Mungu awaguse.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 15.
9:13.
Soma 15.
15. Tutaombea Yesu awaguse Wanyoe ndevu wapate kuelewa.
Kabisa. Kabisa. Soma.
Inasema 9:10 na ngapi?
15.
Inasema Lakini Bwana akamwambia, nenda tu,
Paulo. Lakini Bwana ni Paulo, yani Ainea,
kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu,
Huyu Paulo ni chombo kiteule kwa Yesu.
alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Wapi? Twende. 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 Kabisa. Barikiwe sana. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye anayesema Paulo ni chombo kiteule kwa ajili yangu.
Naam.
Alichukua jina langu kwa mataifa, kwa wafalme na kwa watoto wa Israeli. Hiyo ni kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu mwenyewe. Ushahidi sasa, alifanya kazi na yeye ama hapana? 19:11.
Inasema Matendo.
Soma.
Mungu Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Mungu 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 akafanya kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida,
miujiza ya kupita nini?
Kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakatoka.
Hata wagonjwa wakaletewa leso, Twende. Ndiyo, wakashindwa, Shindwa kwa jina la Yesu. Kwa mkono wa nani?
Wa Paulo.
Huyo ndio mtume wa Mungu. Mungu anafanya kazi pamoja na yeye.
Mahali.
Kila anayemwamini Yesu anafanya miujiza.
Naam. Sawa.
Matendo ya Mitume.
Haya.
Bahati yako.
Basi ni dakika 10 upande wa ndugu zetu Waislamu.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Salamu.
Aya, asante. Naona hapa nyuma washanielewa. Sita, amesema tumie ndevu.
Ako nyumbani. Anataka tufanane.
Sasa wewe ukinyoa ndevu, wife wako ana ndevu, mtoto atashindwa mama ni nani, baba ni nani. Shida hiyo. Hatuwezi kunyoa hiyo.
Hatuwezi hiyo ndio sign ya mwanaume.
Haiwezekani. Wewe mwanaume mzima unaosha uso kama avocado. Ah, haiwezekani bwana, hii haifiki. Hiyo tumeacha. Nimemsamehe sasa. Akasoma akasema hivi, nataka nirudie tu kitu kimoja. Akasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametokea Arabuni na Arabuni ni Tatizo lake hajasikiliza Yesu anasemaje.
Ni jangwa.
Sikiliza vizuri, rudia andiko. Shida ukiwa muongo usikuje hapa kudandia andiko. Kama hujui unaacha. Unaona kama vile ile andiko ambayo inasema Paulo ni ibilisi umeacha kwa sababu hujui. Hizi zingine pia ungeacha tu.
Ungeacha tu.
Paulo ameelezea vitu vingi kwamba yeye sio mtume lakini umeacha. Ungeacha hata hii. Rudia baba.
Angelenga tu.
Ndio. 24 26.
Basi inasema basi Basi wakiwaambia yuko jangwani.
Naam. Hii inasema wakisema kwamba Yesu yuko wapi?
Jangwani.
Na Paulo alisema Yesu yuko wapi?
Jangwani alimwonea huko.
Muhammad ashawahi kusema Yesu yuko jangwani?
Atokea wapi?
Kumbe anayesema Yesu yuko jangwani ndio nabii wa hiyo hapo atachomoka huyo.
Uongo. Atokea wapi?
Akasema oh, umezunguka, ungetupia andiko moja, Paulo sio mtume wa Mungu. Nakupa cash 15:9 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Funika hiyo.
Aya,
Nenda hiyo sasa, twende vitu. Njoo hapa.
15:9 inasema.
Njoo hapa na ufafanuzi msikie ninapokufunika.
Oh, nisiye
15:9. Huyo hapo sio mtume kabisa.
Oh, nisiyestahiki.
Marufuku.
15 inasema hivi, Wakorinto wa kwanza, maana mimi ni mdogo, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahiki kuitwa mtume, nisiyestahiki kuitwa mtume,
9. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Rudia. Kumbe Paulo mwenyewe na mdomo yake anasema hastahili kuitwa nani?
mtume,
Na wao wanasema Paulo ni nani?
mtume.
Wao na Paulo nani muongo?
Wao.
Takbir. Paulo ashamaliza. Sasa wewe unataka kumsemea hiyo, nimekupa cash. Unasema wote wawili wanaandika. Sasa mtasimama wawili hapa. Ni mtu mmoja tu aandike. Mwana oi, ikiuma simu yangu na mwalimu wako unameza Panadol. Mwenyekiti alishasema ikikuma sana unameza Panadol. Mwalimu wangu, hawa watu mimi nataka mimi leo mada ni rahisi sana.
Nipo. Ile wanasema Yesu sijui mwana hakusoma.
Hiyo hata usiingie. Usiingie. Kwa sababu gani unajua? Kila siku tumefundisha hapa ya kwamba manabii wote hakuna shule wanaenda, wanafundishwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Yesu alikuwa hajui chochote mpaka akafundishwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Yesu hawezi kutumia akili yake yote kufanya chochote, anasema nisikiavyo kwa Mungu ndivyo nafaa.
6:45.
Kwa hivyo yote anayosikia kwa Mungu ndio anayefanya, hafanyi kwa matamanio yake. Muhammad vile vile, na nikakufundisha amefundishwa na malaika Jibril. Sisi hatuna tabia ya kurudia. Kwa nini? Kwa sababu tuko na maandiko mengi ya kutoa. Kuanzia muhadhara uanze leo siku ya 8, siku ya 9, kila siku wamerudia Muhammad amemsilimisha nani? Kwa sababu hawana maandiko ingi.
Shetani hawana watoe wapi sasa? Na si
Tumeshafundisha huko, wala hatuendi. Sisi hatuna haraka, sisi tuna maandiko mengi. Leo tunamgonganisha Yesu na Paulo, mtamkubali nani? 3:34 Yohana.
3:34
Mimi sina kifua, wewe kuja mjibu Yesu, mimi usinijibu. Mimi hata sitaki, sina maswali leo.
alisema ni Kristo, anasema ni Kristo.
Yesu ndo anakuuliza. Ndiyo.
Inasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu.
huyanena maneno ya Mungu.
Kama unataka kujua Paulo ni mtume wa Mungu, Yesu amesema ukitaka kumjua mtume wa Mungu ananena maneno ya nani?
Hii kwanza ya Mungu.
Tunamuuliza mtume Paulo, unanena maneno ya Mungu ama ya nani? 11:16 baba.
Hii ni bonus unamuongezea ya kuonyesha Paulo si mtume.
Hii ni bonus. Hii ni akasina. Anafanya research, anatafuta jina la Paulo pale.
11
11:16.
inasema, nasema tena,
Yesu, Paulo anasema nasema tena,
mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
mtu asidhani ya kwamba mimi ni mpumbavu,
lakini mjaponidhania hivi,
lakini mjaponidhania hivyo.
mnikubali kama mpumbavu.
Kwa hivyo tumkubali kama nani? Kumbe Paulo mwenyewe anasema yeye nani?
Mpumbavu, mpumbavu ni mtume, ili nami nipate kujisifu nga kidogo.
Wakristo wanasema Paulo ni nani? Endelea. Ili kumbe huyu ni Mr. Misi.
Misifa inasema nilinenalo, ninenalo,
Endelea. Rudia vizuri. Paulo anasema ninenalo silineni.
ninenalo silineni agizo la Bwana, bali inasema bali kwa ujasiri huu wa kujisifu
Maliza. Kumbe Paulo anasema yeye hazungumzi maneno ya nani?
ya Mungu hata kidogo,
Na Yesu anasema ukitaka kumjua mtume wa Mungu anazungumza maneno ya nani?
ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Hiyo ni cash tu kweli. Sisi hatuna haraka, tunaenda taratibu. 15 Galatia.
3:15 kitabu ni cha Wagalatia, samani kidogo.
Ndiyo.
3:15 inasema hivi
Paulo nafasi ya kuwa mtume hakuna, labda mumfanye chifu wa kwenu.
ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu,
Ndugu zangu, anasema ananena kwa jinsi la nini?
ya kibinadamu, linapokuwa ni agano la mwanadamu,
Endelea. Anasema hii agano lake ni agano la nini? Na Yesu anasema mtu atumie agano la nani?
mwanadamu,
Na yeye anatumia la mwanadamu.
Mwenyezi Mungu, la mwanadamu.
Kwa nini anatumia la mwanadamu? Nani kamwagiza? 12:7 Korinto.
12:7 la tusiwasahau Iskanda.
Anatikisa kichwa. Iskanda, twende tunaenda kwa wanafunzi baadaye kwenye maswali.
Inasema makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili,
Safi. Ndiyo. Nalipewa mwiba katika mwili.
mjumbe, mjumbe, mjumbe,
Naam. Kwa Kiswahili kingine mjumbe ni nini?
mtume wa shetani,
Wa nani? Kumbe Paulo ni mtume wa, na yeye mwenyewe amesema hastahili kuitwa mtume wa, kumbe anastahili kuitwa mtume wa.
shetani. Mungu.
Ni Biblia ama ni Pastor Mkorofi? Inua juu aone.
Nasoma kitabu ya kando jamani.
Hiyo ni cash.
Cash money.
Hatuna deni yao leo. Wanatudai, tunawadai sisi.
Tunawadai
Tunawadai andiko 10.
Kama vile Kenya inadai
Hawajafafanua kabisa. Akasema kwamba oh, Yesu mwenyewe alijiita kwamba yeye ni Kristo.
ni Kristo.
Yesu hakujiita yeye ni Kristo. Mwalimu wangu.
Naam.
4 ngapi? 4 Yohana 4:25.
4:25.
Ndio alisoma.
Lakini tunaenda Mathayo.
Soma 4:25 kwanza.
Inasema muda hairuhusu. 4:25.
Safi.
Inasema hivi.
Ndio.
Mara yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Ndio.
Naye alipokuja, yeye alisema naye atakapokuja, yeye atufunulia mambo yote.
Safi. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi nisemaye nawe ndiye.
Amesema mimi ni Kristo. Kwa hivyo Yesu hajasema yeye ni.
Ekwom, eh?
Kwa nini hajasema yeye ni nini tena?
Ekwom, Ekwom. Hii muadhara iko hapa nyuma ishe.
Simamisha time kwanza.
Wakristo wameanza kuelewa.
Kama kuna mtu anataka kusilimu njoo tu, hakuna shida.
Ni free.
Ni free, hakuna kuingizwa kwenye maji, hakuna baridi. Hapa kuna joto, hakuna kulipishwa 500 ya kadi.
Lazima ufahamu.
Tunaanza mwenyekiti. Tunaanza, mmetusimamisha alafu ai, mnatusimamisha mnapiga story. Mwalimu wangu 16:20 Matendo ya Mathayo.
Naam. 16:20 Mathayo inasema hivi.
Marufuku kumuita Yesu Kristo. Yesu unafaa kumuita Muislamu. Marufuku sana kumuita Yesu Kristo. Twende vitu.
Inasema
Sio mimi, ni Biblia. Ukitaka kusema ambia Biblia, sio mimi. Twende vitu.
16 inasema 21, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wote,
20 Mathayo. Unasoma sehemu niliyokuambia 16:20, mimi nasema unasema
ndipo alipowakataza sana
Ndipo alipokataza sana
wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
ya kwamba ni full stop, hakuna kumuita Yesu Kristo. Kashakataa 3:7 Warumi. Ulikuwa unataka Onyango, nimekutolea. Twende vitu.
3:7 kitabu ni cha Warumi.
Ulisema tutoe, nimetoa. Mimi wasitishiwi. Ukiniambia nitoe natoa, kwa sababu najua nakuja kukanyanga. Dakika moja.
Inasema 3:7 kitabu ni cha Warumi, samahani.
Ndio.
Inasema hivi, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
Lakini safi. Kwa sababu kumbe Paulo anasema yeye ni nani?
muongo
Na Wakristo wanamkubali kama mtume wa nani?
wa Mungu, muongo.
Kumbe mtume sio sisi, ni Qur'ani. Akasoma Qur'ani 63:3 akisema kwamba Waislamu hawana elimu. Kweli Waislamu elimu ya dini ya Kiislamu hawakuwa nayo, wakakataa kumalizia.
Akaogopa kumalizia,
Ndio maana Qur'ani inasema katika 7:55, ndio maana mtume anawafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu, wakajua na wakaelewa kila kitu.
na Wakristo wanakuja kusikiliza.
Kwa hivyo baada ya kufundishwa ndio mtu anajua. Kabla ya kufundishwa utajuaje? Wewe umezaliwa tu alafu unataka kujua wewe Mungu.
Hata wanakuja hapa kwa sababu yetu, tukiondoka unajua tu wataenda zao, wanajua sisi ndio tumekuja na elimu.
Wataenda hawana chochote. Asalamu alaykum. Hata hiyo usisome, wasamehe. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acha kufumba macho, unaona?